Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Maswa mkoani Simiyu limepitisha mapendekezo ya mpango na bajeti ya halmashauri ya wilaya hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Akiwasilisha mpango na bajeti hiyo katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika Februari 24 mwaka huu, mkuu wa idara ya mipango na uratibu wa halmashauri ya wilaya hiyo Julius John amesema kuwa halmashauri hiyo inakadiria kukusanya na kutumia jumla ya zaidi ya shilingi bilioni 52.4.
Utekelezaji wa mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka 2025, halmashauri imekadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 52,495,521, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 6 milioni 541,526, ni sawa na asilimia 14 ikilinganishwa na bajeti ya 23/24 ya kiasi cha shilingi bilioni 45,953,995 elfu. Ongezeko hili linatokana na kuongezeka kwa fedha za mishahara ya ajira mpya na upandishaji wa vyeo wa jumla ya watumishi 107.
Nao baadhi ya madiwani waliohudhuria kikao hicho waliweza kutoa michango yao ya mawazo ili kuweza kuiboresha bajeti hiyo.
Msingi Nghami, shule ya msingi Nghami inavyo vyoo lakini vimeshaharibika sana.
Watoto zaidi ya 1000 inatumia matundu yaliyojaa matundu labda saba.
Kusanya milioni 400 kwenda kwenye milioni 600 bila kutuainishia tutumie njia ipi ili kufikia yale malengo.
Zungumzie upande wa mgawanyo wa matundu ya vyoo, sana sana katika sekondari ya Nhumbu Sekondari. Ni shule ambayo ina siku nyingi, lakini ina upungufu wa matundu ya vyoo. Matundu ya vyoo yaliyoko yamejaa.
Ya mafunzo ya madiwani na ziara. Lakini pia kama mimi nilikuwa kiongozi wa mamlaka mji mdogo, au wahanga wenzangu niliwacha kule, naomba iweke bajeti ya mamlaka mji mdogo. Mimi kwa diwani leo nimetoka na mamlaka mji mdogo, ilinipika nikaiva. Kwa watu hawa waweke bajeti, tupunguze migogoro inayojitokeza leo na kesho kwa hao wenzetu mamlaka mji mdogo, ni watoto wetu. Kwa kwenye bajeti hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hao watu wawekwe kwenye mpango wa bajeti.
Awali akifungua kikao hicho, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Maswa Paul Maige alikuwa na haya ya kusema.
Sana kila mmoja aweze kutoa mawazo yake, aweze kusema, na kwa kusema huko sasa tunapata namna njema ya kutafsiri, na hatimaye tafsiri hiyo inatupa kwenye namba, kwa maana ya fedha, ili tukiweka fedha, fedha hiyo inakwenda na hatimaye changamoto hiyo ina tafsiri.
Kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, ni mimi Samuel Mwanga.